UtabiriWaNyota yako leo Jumapili tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta msukumo wa kuchukua hatua mpya hasa katika malengo ya muda mrefu. Katika kazi siku hii ya leo, upo katika hali ya kupambana, fursa ya kuonyesha uwezo wako ipo wazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, moyo wako unahitaji ukweli. Jitahidi kuwa mkweli kwa hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, matumizi madogo madogo yanaweza kukusumbua. Andika kila matumizi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, chukua muda wa kupumzika. Akili yako inahitaji kupumzika kama mwili. Rangi ya bahati ni machungwa, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni udi wa sandalwood, manukato ni rosemary. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mshale, mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutuliza akili na kutafakari hatua zako za baadaye. Katika kazi siku hii ya leo, uvumilivu wako utaanza kuzaa matunda. Usikate tamaa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukimya ni muhimu. Sikiliza kuliko kuzungumza leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, njia mpya ya kuwekeza inaweza kujitokeza. Fikiria kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tenga muda wa kutembea au kufanya mazoezi mepesi. Inasaidia mzunguko wa damu. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mkunazi, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako leo ni angavu. Tumia muda huu kwa mazungumzo yenye maana. Katika kazi siku hii ya leo, ujuzi wako wa mawasiliano unafungua milango mipya ya mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mazungumzo mepesi yanaweza kugeuka kuwa hisia za dhati. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha zinaingia kwa kasi ndogo, epuka matumizi yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kelele nyingi, mazingira ya utulivu yatakusaidia kupumzika. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mvuje mwekundu, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo moyo wako utajaa hisia, fanya maamuzi kwa utulivu. Katika kazi siku hii ya leo, masuala ya nyumbani yanaweza kuathiri kazi, tafuta uwiano. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu na familia unaimarisha mapenzi, jali uhusiano wako wa karibu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata msaada wa kifedha kutoka kwa mtu wa karibu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kula kwa hisia, zingatia lishe bora na ratiba ya kulala. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni sandalwood, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki, ng'ombe na nyota ya nge.
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nang'ara zaidi, usiogope kuonyesha ubunifu wako mbele ya watu. Katika kazi siku hii ya leo, ni wakati mzuri wa kuongoza mradi au kutoa wazo jipya kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako wa asili unavutia. Tenda kwa moyo wa wazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kuongeza kipato kwa njia ya ubunifu ipo, usiipuuze. Upande wa kiafya siku hii ya leo, una nguvu nyingi, lakini punguza matumizi ya sukari au vinywaji baridi. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni frankincense, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupangilia na kuleta utulivu katika maeneo yako ya maisha. Katika kazi siku hii ya leo, fanya kazi kwa uangalifu, watu wanategemea umahiri wako leo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo madogo unayoyafanya kwa mwenzi wako yana thamani kubwa leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unafuata bajeti, kuna ushindani mkubwa wa matumizi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ratiba ya afya inaonyesha maendeleo, usikate tamaa. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mkaratusi, manukato ni sage. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuleta amani, uwiano na maridhiano katika mazingira yako. Katika kazi siku hii ya leo, mkutano au mazungumzo ya kikazi yanaweza kuleta mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, urafiki unaweza kubadilika kuwa upendo, kuwa wazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mambo ya kifedha ni tulivu, lakini epuka mikopo isiyo na mpango. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jihadhari na maumivu ya kichwa au shingo, yanaweza kuwa kutokana na msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni bluu ya anga, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni uvumba mweupe, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ndoo, mapacha na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahitaji kuamini hisia zako, ndani mwako kuna majibu yote. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kufuatilia mipango ya muda mrefu, usiharakishe. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wa kina unaongezeka, eleza unachohisi kwa upole. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha inaingia kwa njia zisizotarajiwa, lakini usitumie hovyo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ya kiakili inahitaji utulivu, tafuta muda wa kutulia peke yako. Rangi ya bahati ni nyeusi yenye mng'ao, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mdaa, manukato ni pashol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 na dakika 30 alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki, kaa na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya hamasa na matarajio mapya, fursa ya kujaribu kitu kipya ipo.
Katika kazi siku hii ya leo, uwanja mpya unafunguka, usiogope kuchukua nafasi ya kujifunza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo mapya yanaleta msisimko, usiwe na hofu ya mabadiliko. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria uwekezaji wa baadaye badala ya matumizi ya sasa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi yanayoburudisha akili kama kutembea au kuogelea. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni sandalwood, manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujikita katika misingi ya maisha na maadili yako. Katika kazi siku hii ya leo, jitolee katika kazi zako, mafanikio yatakuja polepole lakini kwa uhakika. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukimya hauonyeshi kutopenda, tumia vitendo kuonyesha hisia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwezo wa kudhibiti fedha unaongezeka, usiwekeze kwa haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lala mapema, mwili wako unahitaji kupumzika zaidi ya kawaida leo. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni mkunazi, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, ng'ombe na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya ubunifu wa hali ya juu. Wazo moja linaweza kubadilisha siku yako nzima. Katika kazi siku hii ya leo, fikra zako za kipekee zitavutia watu muhimu. Shiriki maono yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya uhuru inahitajika. Epuka watu wanaokukandamiza. Upande wa kifedha siku hii ya leo, teknolojia au njia zisizo za kawaida zinaweza kukuingizia fedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya kitu tofauti leo, hata kutazama filamu mpya kuna kusaidia. Rangi ya bahati ni bluu, nambari ya bahati ni 13, mafusho ni mvuje wa bahari, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutegemea hisia na ndoto zako. Kuna ujumbe ndani ya moyo wako. Katika kazi siku hii ya leo, kazi inayohusisha ubunifu au huduma kwa wengine itakufaa zaidi leo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, moyo wako unahitaji utulivu. Epuka watu wanaokusababishia sintofahamu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kumbuka kuweka akiba, ingawa hamu ya kutoa misaada inaweza kuwa kubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ruhusu muziki, sanaa au asili kukupa nafuu. Roho yako inahitaji kula. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni uvumba, manukato ni chamomile. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge, kaa na nyota ya mbuzi. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.